Kwa hiyo utatumana hizo mambo yako akishalala. Sawa, lakini utaje majina halisi au ya ukweli au bosi wako. Ukitaja majina ambayo hawako nayo, manake hautofanikiwa jambo lako.
Naweza taja jina ya baba na mama moja moja tu, hizo zingine ni ngumu.
Yeah. Haya, wataje majina yao huyo unayemtaja.
Umeniambia niseme mimi majina yangu?
Taja wewe majina yako, alafu taja na majina ya hao, na umwambie Kimbunga akusaidie nini ambacho wewe unakitaka, na useme nikifanikiwa utaleta kitu gani.
Okay. Kibunga, majina yangu naitwa Catherine Venki. Naomba unisaidie, niko na haja, naomba unisaidie kwa kuongezwa mshahara mahali nafanya kazi. Nikifaidika nitaleta shukurani na nitaleta pamoja na ile zawadi nimeambiwa ya udi. Nitatumana ikifanyikiwa.
Unataka Kimbunga aende kwa nani?
Nataka Kibunga aende kwa Fozia na Hussein.
Sasa ukisema Fauzia, Fauzia ana ubini. Fauzia wako wengi. Sasa Fauzia yupi?
Wow. Fozia Hussein.
Hmm?
Fozia
Fauzia Hussein.
Ya na Hussein Ibrahim.
Haya, Kimbunga, fanya kazi yako Kimbunga. Asante Kimbunga, asante. Asante Kimbunga, asante. Haya, mwambie Kimbunga asante kwa kukupokea.
I hope umesikiza hiyo video. Ni nini huwa inasumbuanga Wakenya wengi lakini? Ni nini inawasumbua? Mko na shida gani lakini? Hadi siku hizi watu wanaamini ushirikina. All the way from Kenya mtu amekuja hapa kufanya kazi, ati amefika hapa ati anataka kuroga Mwarabu wake hapa social media, ati amuongeze salary. Ni nini inawasumbua? Pesa haijawahi tosha. Na pesa haitoshi. Hmm? Ati unaingia live TikTok eti sasa unaanika majina ya madamu wako na bwanake TikTok live eti unataka kuwaroga wa kuongeza salary. Shida inakuanga nini lakini? Alafu huyu madamu wako akipatana na hiyo video, ni nini unafikiria itakuwapenia? Kama kuna watu wachawi hata kushinda mtu yeyote ni hawa. Hawa watu wako na majini zao hata zingine hazieleweki. Unakuja kujifanya hapa kichwa eti unataka kuwaroga. Kiaje? Making matters worse, unaingia live kumention majina yao. Hmm? Unataja majina yao. Ati warowe wa kuongeza salary. Kwani nyinyi watu mnaombanga Mungu yupi? Hmm? Why can't you play your part? Mengine omba Mungu. Wewe fanya kazi yako yenye ilikuleta hapa. Na zaidi ya yote tangulisha Mungu, omba Mungu. He can change those people of yours. Mungu anaweza kubadilishia watu. Remember these people, pia they are human beings. Pia wao ni binadamu. Sometimes wanakuanga na roho, sometimes wanakuanga na roho ya binadamu. Wewe waombe, kama ni salary unataka wakuongeze, wewe fanya kazi yako, kama ni hiyo salary, maliza contract yako, rudi. Kama utataka kurudi hapo, utaongezwa salary. Ama ukitaka kuextend, maliza ile miaka yako yenye ulikuja, kama ni miwili usign contract, malizana na hiyo miaka. Ukimalizana, kama watataka uwafanyie kazi, ni lazima utaongezwa salary ndio uendelee kufanya kazi kwa hiyo nyumba.
Mbona mjitakie mambo mengine lakini? Mbona mjitakie mambo mengine alafu mnarudi hapa kulia ati ni shetani? Shetani nini na wewe ni mwenyewe ndio shetani? Hizo vituko zimwache huko Kenya. Kumbuka mnakujanga nchi za wenyewe na ziko na sheria zao. Mi nashindwanga tu watu wengine huwa wanafikiria vipi. I really wonder, nashangaa. Ati unaroga Mwarabu. Fu. Hao ndio wale mashetani wakubwa. Kama ni majini wako nayo, ni vile huwezi jua. You just try to mess ndio utayajua yako. Jaribu tu kumess hivi tu, ndio utajua hayo majini na kuanga. Na wao ndio wabaya sasa kwa huo upande wa uchawi kukushinda wewe venye unafikiria. Na huyo mganga wako. It's so traumatizing. Oh, anyway, kila mtu anaishi maisha yake. Lakini some things that are avoidable, si mjaribungi kuavoid. Unaweza pata huyu mjinga mwenyewe mwenye anaenda anajifanya hapa live eti anaenda kuroga Mwarabu wa mtu. Kenya alikuwa anafanya kazi ya hata yenye haifiki hata 10K kwa mwezi. Si ushukuru kwa hiyo kidogo yenye unapata wewe. Guys, vitu zingine acheni kujitakia. Vitu zingine achanga kufanya by the way. Hii nawatakia kila la heri kila mtu mwenye anafanya kazi Gulf. Na mjichunge. Take care. Bye. Tukutane tena kwa next video, God willing.